Ni katika mitaa ya mabanda eneo la Wetemere mjini Nyeri wameachwa bila ama kwenye baridi baada ya nyumba zao kubomolewa na bwenyenye wa kibinafsi ambaye anadai umiliki wa ardhi ambayo wamekalia. Familia hizi sasa imepiga kambi katika ama kando ya barabara wakiwa na mali zao, na wanasema kwamba wamekuwa wamiliki wa ardhi hii ya zaidi ya miaka 17.
Na siku ya leo tumekutwa na askari wakiwa wamekoboa watu kutoka mbali, wakakuja kubomoa nyumba zetu. Wakawa hizi nyumba wamebomoa, wanasema na wako na court order na sio court order halali. Alafu sisi kama wenyeji na wakaaji wa huku tungetaka kujua kama hii shamba ni ya mtu binafsi, angekuja na ile dokumenti zake zinafaa, akuje na title deeds, alafu akuje aoneshane beacon zake.
Wamebomoa nyumba za watu, wameharibu mali ya watu. Wakidai kwamba hii shamba ni yao. Sasa tunaomba serikali iingilie kati, iangalie hii shamba ili tuweze kusaidika, tujue hii shamba ni ya huyu mzee ambaye amebomoa nyumba za watu ama ni ya nani. Kwa maana tumeenda mara kadhaa huko kwa Land Commission na tumeangalia tukakuta hii shamba ina sound deferred. Deferred nafikiri hiyo ni kusema hiyo ni ya serikali na haijawahi gawiwa mtu.
Mi naishi hapa Witemere, na asubuhi ya leo kama 6:30 tulikutwa na askari na vijana wa kubomoa, wameanza kubomoa vitu zetu. Sasa sisi hatuna pahali ya kuenda, hatuna manyumba na tumekaa hapa kwa muda mrefu. Yule mtu anasema ati ni kwake, hatuonyeshi beacon. Tumejaribu kuuliza habari ya beacon ndio tujue kwake ni wapi, na vile tunajua hii ni mali ya serikali.